Karibuni wapenzi watazamaji wa JumyTV. Tunazidi kuwaomba msubscribe katika channel yetu ya JumyTV. Una type pale YouTube JumyTV bila kuweka space yote, alafu unatupata, unabonyeza alama ya kengele. Usishangae leo tumevaa magwanda ya kazi, ni vile tumekuwa kazi. Tuko na fundi wetu hapa ambaye alikuwa anafanyia kazi nzuri sana kutuwekea tiles kwa studio. Watazamaji, unaweza ona tiles kama hebu imulike tile ndio waangalie vile tumewekea tile vizuri ya. Okay, sawa. Na tumewekewa na huyu fundi wetu. Moja kwa moja nitaenda kumuuliza aweze kujiintroduce jina yake vile anaitwa, alafu tuendelee tena na kazi zetu. Interview yetu. Tuelezee majina. Kwanza nikukaribishe na tuelezee unaitwa nani, asili yako ya.
Na karibu. Naitwa Jobis. Asili yangu ni ya gypsum interior design. Hiyo ndio napiga asili yangu.
Gypsum and interior design.
Mm.
Hiyo ni kudeal na unajua si kila mtu ataelewa hiyo terms man.
Kufanya fitting, gypsum na mambo tu ya urembo ndani.
Aha. Aha. Ya, na kama tiles leo umetuwekea hapa hivi.
Tiles, tiles.
Oh, kuna jamaa fulani aliona nini floor yetu iko mbaya akasema acha tuwekee tiles na tunaona ametuma fundi ametuwekea imekuwa sambamba sasa hivi. Kwa hivyo nitamuuliza maswali kidogo baada ya muda kidogo, baada ya break. Watazamaji mkiweza wa JumyTV mkiweza kuona kuna mashine hapo nayo hatari sana hapa hivi. Hii hata sijaiona leo, ndo mara ya kwanza ninaiona. Unaweza kutuelezea mashine ya nini?
Hii sasa hii tunatumia kukata naye tiles.
Aha. Kata tiles eh?
Mm. Unajua sasa si kila mahali itaingia full. Mm.
Unaweza kutuletea hizo mfano ya tiles tuoneshe watazamaji waangalie. Wacha tuletee tuone. Akiletanga ningependa kukuuliza. Unaona hizi ndio tiles zenye wanakata nazo, tutaonesha baadaye venye huwa wanakata baada ya nini. Alafu hii box ndio ya tiles eh.
Mm.
Wanachapa kazi nzuri sana hapa. Ningependa kuuliza kwanza kama umeoa ama wewe ni bachelor, utuelezee kitu kama.
Mimi nishatoka soko.
Umetoka soko?
Mm.
Na kuna venye ni kama unamezewa mezewa bana. Unaona hivyo? Kwa hivyo wenye wanakumezewa si tu kumeza mate.
Nimetoka soko.
Na nikikuuliza swali kama ungerudishwa nyuma saa hizi katika ujana wako kama kabla hujapata mke wako kwa saizi, ungebadilisha, ungekubadilisha, ungetaka kuoa mwingine ama huyo huyo tu mwenye uko naye saizi, na kwa nini
Mm. Ah, ningeoa tu huyo mwenye niko naye.
huyo mwenye uko naye? Kwa nini unasema hivyo?
Mm. Sijui tunaangalia, najua tunaangalia tabia na
Kwa hivyo ya tabia yake iko sawa, ni kila kitu iko sawa.
uvumilivu pia. Mm.
Kwa hivyo hata hata uzaliwe mara ngapi bado ni ule ule tu utamtafuta.
Niko tayari. Ah, ni huyo huyo.
Na swali lingine, wewe nikikuangalia unakaa machachari sana. Unataka kusema kutoka ujana wako ni yeye tu umemuona umemulika, ama kuna wengine pia umekuwa ukimulika lakini
Hiyo sijaeleza hiyo.
Hawezi ukaeleza.
Nataka nichome boma.
Watazamaji mnajijazia vile nani.
Nataka nichome boma.
Okay. Alafu ni hapo awali nilikuwa nakuona uko na dread ama inaitwaje? Ulikuwa na madread ni nini?
Ndio.
Na saizi naona umenyoa umetrim vizuri. Nini ilifanya ukatoa ama
Uzee.
uzee?
Mm.
Uzee aje? Juu bado hujazeeka bana. Juzi tu ulikuwa na
Sisi ni wazee.
wazee aje?
Najua usituangalie kwa kutuangalia hivi nadhani sisi ni vijana.
Ama mali kwambia hebu toa hii bana. Unajua mimi nikupendea hii sitaki tena ukae na wengine.
Mm.
Hebu toa hii bana.
Na hii kazi yetu tunaingia shimo mingi sana. Sasa ukienda mahali na vitu kama hizo, watu wanadhania wewe ni mwizi hata ya ng'ombe, ng'ombe ya kondoo.
Kwa hivyo unamaanisha kusema watu kama uko na profession yako unafanya kazi yako na kuna style za nywele inatakana ukuwe na ndio ukiingia kwa
Society inakujaji vibaya. Unafaa una look safi.
hiyo iko sawa.
Mm.
Acha tuende break kidogo alafu tena tutarejea tu saa hizi.
Na nikikuelezea, ulikuwa umetueleza majina kwanza kweli?
Eh, nishaeleza.
Hebu nikumbushe juu naona ni kama nimesahau.
Kwa Jobis.
Jobis. Jobis, challenges zenye mnakutana nao kwa kazi yenye mnafanya ni kama gani na gani, ama tu mko sawa, hakuna challenges zingine?
Pardon?
Challenges zenye mnakutana nao kwa kazi yenu kila siku nini nini?
Transport, unajua unapata saa zingine kazi iko interior kabisa.
Iko interior, usafiri inakuwa shida.
Na usafiri, na pia unajua matajiri wengine pia ni kulalamika lalamika, pia kulia kidogo. Mwingine unapata unafanya kazi ikifika saa malipo hivyo, changamoto ni mingi.
Unafanyia mtu kazi lakini haamini. Inakuwa ni ngumu.
Jua kali.
Kwa hivyo naona hakuna kazi ambayo inakosa changamoto, si ndio?
Haiwezi kosa.
Okay. Ningependa kuuliza, kama saizi ungerudishwa nyuma, obvious saizi kazi yenye unaifanya ndio hii. Kama ungeweza kurudishwa nyuma, kuna aina ya kazi ingine ungeweza kuchagua ama ni tu ndio profession nyingine ama ni tu ndio ungekuwa unaendelea nayo? Kabla ujibu kidogo tu alafu tuendelee. Kidogo. Oya. Nilikuwa nasema ni kazi gani ingine unaweza fanya ungekuwa ukifanya labda kama ungekuwa unafanya yenye unafanya saizi?
Kama ningekuwa nafanya hii, ningekuwa nafanya art and design.
Yeah. Art and design. Art and design hiyo, hebu tuelezee tupate kuelewa hiyo art and design ndio gani?
Kuchora, design, yani mimi napenda, by the way napenda kudesign vitu.
Kuchora. Kwa hivyo tuseme ulikuwa unachora kitambo hivyo na ulikuwa okay.
Ah, nilikuwa napenda kuchora sana.
Na baada ya miaka 3 unaona ukiwa wapi ama tuseme baada ya miaka 5 unaona ukiwa wapi kifamilia, kikazi, kinini, ama ungependa Mungu akukuwa amekufikisha mahali gani?
Naona baada ya miaka 5 hivi
Yeah.
nitakuwa mtu mkubwa sana kwa nini, kwa society.
Kwa sasa tutakuwa, yeah.
Nitakuwa nimepiga step kubwa sana.
Na hizi machines zenye unafanya nayo kazi unaona labda ni kama nikuuliza swali ni zako ama ni group ama ni yani?
Ndio tuko na group, but kila mtu ako na tools zake, mashine yake, kila mtu na mashine yake.
Machine. Okay, kwa hivyo baada ya pia hiyo miaka 5 unaona labda kuongeza mashine zingine ama hizi zinatosha kazi?
Nitakuwa labda na mashine na nitakuwa labda na nimeunda kikosi yangu pia kando.
Ya, na pia hiyo shughuli na mambo na usafirishaji challenges zenye inakumba saa hizi mtakuwa mmesolve, labda mtakuwa na means yenyu iko sambamba.
Tutakuwa tumesolve. Tutakuwa tumeangalia.
Na labda unaona kuna mafans wako pale, labda mwingine angetaka kufanyiwa kazi nini. Kando na ungependa mafans wakusaidie na kitu gani ya labda yenye unasema labda kazi au kukuwa na kuitia kazi nini vitu kama hiyo, na ungeweza kutuambia nini?
Mimi labda waniitie kazi.
Kazi.
Kazi ya tiles.
Ya tiles, kuweka floor.
Unajua kuna tiles, floor tiles, wall tile.
Yeah.
Unajua kuna variety. Hii sasa ni ile ndogo ya floor.
Yeah, ndio. Na sijui unaweza kutuonyesha vile inakatwa kidogo ndio hivi tuone, naweza hamisha kwa ukuta kidogo ndio ionekane.
Si.
Ama ya hapa kamera unaweza zungusha kidogo alafu tuone. Unaweza songea hapa kidogo. Unaweza songea hapa kidogo ndio tuone maneno hii. Kwa hivyo sasa hiyo sasa ni kukata.
Hiyo ni one touch. Hii haina wastage. One touch.
Na inakata kama wembe bwana.
Hii ni mshale.
Okay. Okay, wacha tuende mapumziko alafu tena turudi. Niko na swali lingine si la kizushi sana. Unaweza kutuelezea labda net worth yako ni gani ukipiga tu hesabu kuanzia kuku, vifaranga, nini, naweza ile kwa unaona ni kama milioni ngapi hivi yote? Mbona unacheka?
Bado ni hustler, mkulima mdogo.
Mkulima mdogo. Hauwezi kujua usiku bwana kwa nyumba ati tulisikia ni kama unamiliki vitu bwana hapa hivi. Unaona ni kama ngapi?
Bado bado sijafika hata nusu milioni.
Oh, lakini baada ya hiyo miaka kadhaa unaenda kuwa bilionea, si ndio?
Ah.
Na imani Mungu anaenda kufanya hivi, si ndio? Na Tukielekea kufunga funga, unaweza pea vijana advice gani? Tunaona saa hizi kuna wengi wamebugia katika pombe, vileo, nini, wengine kazi hawataki. Sijui unaweza wapea advice kama gani?
Wajitume, waache kulalisha, wasingoje ati kutafutwa, kutafutana na makarao ama nini nini, na wasichague kazi. Kazi ni kazi.
Wasichague kazi. Kazi ni kazi.
Mm.
Hiyo point iko poa kabisa. Sijui kama unaweza penda kuongezea advice nyingine ama unaona tu ni hiyo.
Ah, ni hiyo tu.
Okay, na siku mzuri sana kwa kazi yako ile usiku umechapa paka ukaona na leo bwana mfuko wangu imenona sana. Ni pesa kama ngapi umeingisha kwa siku ama kwa
Utani nyongo ama nini?
Hauwezi nyongo.
Tiles nayo tunajulikana tuko na pesa. Hiyo nayo hatuwezi kataa.
Naona hata saizi hata saizi ule mwisani mwenye alikutuma hapo umemnyorosha bwana, amesema kumbe room kidogo tu inachukua hiyo miela yote.
Hiyo nayo mimi siwezi danganya mtu. Mm.
Ni kama kuna pesa.
Eh.
Sijui kama unaweza ambia vijana wafanye course kama hiyo ndio iweze kuwasaidia ama unaonaje?
Eh. Unajua
Ama compare itakuwa mingi.
haina shida. Competition ikikuwa unajua pia mtaa ina grow pia.
Yeah.
Eh.
Watazamaji wa JumyTV, napenda kuwahimiza kuwa mzidi kusubscribe katika channel yetu. Na kuna vile nimesahau, umesema nyumbani kuna watoto, si ndio? Na hapo ukikuja kwa JumyTV huwa tunapeana kitu kidogo tu. Hii ni sukari, nadhani imepita nusu kilo, hii imepita nusu kilo. Na hajatembea peke yake, ametembea na jamaa yake pale, si mtu wa mkono, jamaa fundi pia hodari kabisa. Kuja tu wewe pia wa jamaa useme moja mbili tatu, ikosa useme moja mbili tatu.
Ya, kwa majina naitwa Dennis Otieno.
Ya, Dennis Otieno.
Huyu ndio fundi wangu mkubwa.
Ya.
Mimi ni wake tu.
Kwa hivyo ni mtu ya mkono, spanner boy.
Mimi ni spanner boy but
Na nikiwatazama mnakaa kufanana bwana.
Mfundi mwenzangu.
Hivi unaendaje? Unaweza tuambia unaendaje?
Mm.
Mandugu, majama, majirani, ama baba alicheza.
Ah, huyu ni ndugu yangu.
Si mandugu.
Eh?
Mandugu.
Ndugu yangu.
Huyu anasema majirani, huyu ni majirani. Ah, hii sukari utaenda pikia wa chai nini? Hapo. Alafu hapa iko shilingi 1,300. Ukilia tu utoe machozi na ucheke tena unaenda na uko ready hapa tukufunge hii challenge? Eh? Tufunge tu.
Wewe mimi ni mtu wa furaha, mimi ni mtu wa furaha.
Haya. Juu umeshindwa pelekea watoto switi basi wajienjoy nayo. Kwa hivyo watazamaji, sisi tumefikia hapo mwisho, mkumbuke kusubscribe na tuonane kesho tena.
Sawa, pamoja.
Alamsiki. Yeah.